Neema Kichiki Lugangira.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 64 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Bunge liangalieni swali hili. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Katiba na Sheria, tafadhali.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira, viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, magereza wapo kwenye wajibu wao wa kisheria kutoa huduma ya chakula kwa mahabusu. Hivyo kwa mujibu wa sheria ya magereza sura ya 58 kifungu cha 105 ambacho kinatoa mamlaka kwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi kutunga kanuni, yani the Prison Management Regulations, ambapo kifungu cha 23 cha kanuni iliyotokana na sheria hiyo kimemwelekeza mkuu wa magereza kusimamia chakula kwa wafungwa na mahabusu wanapokuwa gerezani kama sehemu ya wajibu wa magereza. Mheshimiwa Spika, naomba kuliarifu bunge lako tukufu kwamba mahakama haijawahi kuchelewesha utoaji wa maamuzi ya mashauri mbalimbali bila uwepo wa sababu muhimu zinazochangia kucheleweshwa kwa kesi husika. Wote tunafahamu kuwa vipo vyombo mbalimbali vinavyohusika katika swala la kesi. Vyombo hivi ni kama polisi, magereza, TAKUKURU, ofisi za mashtaka, ofisi ya mkemia mkuu na kadhalika, kabla ya kuifikia mahakama. Hivyo katika sura ya kawaida huonekana kuwa mahakama ndio zinazochelewesha utoaji wa hukumu, lakini ukweli ni kwamba kesi huchakatwa na vyombo nilivyovitaja, na wakati mwingine mchakato huchukua muda mrefu kabla ya kutoa nafasi kwa mahakama kutoa maamuzi. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, ninatoa wito kwa vyombo husika kuharakisha michakato inayopita kwenye vyombo vyao ili kufanya mahakama kutoa hukumu kwa wakati na hivyo kufanya wananchi kupata haki zao kwa wakati. Asante.
Mheshimiwa Neema, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, lakini pamoja na majibu mazuri ya serikali, ninayo maswali mawili madogo ya nyongeza, na hapa ningependa kuikumbusha serikali kwamba si mara moja, mara mbili, mara tatu na hata hivi karibuni tarehe 25 mwezi wa 8 tulimsikia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akisemea eneo hili la ucheleweshaji wa kesi kufikia hukumu na idadi kubwa ya mahabusu, lakini vile vile tumeshamsikia Jaji Mkuu wa mahakama zetu hapa nchini akilisemea pia swala hili. Kwa hiyo maswali yangu mawili ya nyongeza ni kama ifuatavyo. Kwa kuwa hivi sasa idadi ya mahabusu ni 17,000 kulinganisha na idadi ya wafungwa ambao ni 14,000, na wakati huo huo serikali haitoi bajeti ya aina yoyote kwa ajili ya chakula, kwa sababu magereza imepewa maelekezo kwamba ijitegemee kwenye chakula. Sasa wale wafungwa 14,000 wanazalisha chakula kwa ajili ya kujilisha wao wenyewe na pia kulisha wale mahabusu 17,000. Je, serikali haioni ipo haja ya kupitia upya sheria ile ili itafute namna ya kuwawezesha hawa mahabusu angalau wazalishe chakula chao wenyewe wanachokula? Na swali langu la pili, kwa kuwa majibu ya serikali wamesema kwamba viko vyombo mbalimbali ambavyo vinahusika kwenye kutoa hukumu hizi za kesi, je, serikali haioni ipo haja sasa ya kuweka ukomo wa muda ambao utatumika kuanzia upelelezi mpaka kutolewa kwa hukumu kwa kulingana na uzito wa kesi zenyewe? Kwa sababu ukweli ni kwamba tuchukulie mfano mtu amebaka alafu kesi yake inaendelea kwa miaka 10.
Mheshimiwa Neema, inatakiwa swali.
Sawa. Kwa hiyo je, swali langu ni kwamba je, serikali haioni sasa ipo haja ya kupitia upya mfumo mzima wa mahakama na kuweka ukomo wa muda wa upelelezi mpaka kutoa hukumu? Mheshimiwa Spika, nashukuru.
Asante. Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Katiba na Sheria.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria, nipende kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Neema Lugangira kama ifuatavyo. Hili la kupitisha sheria ili mahabusu waanze kufanya kazi wakati wakisubiri kesi zao, kimsingi ni jambo ambalo tutakuwa tunavunja vile vile haki za binadamu, kwa sababu wakati mtu anasubiri upelelezi wake wa kesi hajahukumiwa kuwa mfungwa, ukianza kumfanyisha kazi maana yake umemhukumu kabla ya wakati wake. Kwa hiyo Mahabusu huwa wanafanya kazi ndogo ndogo tu za usafi wa mazingira waliopo, lakini sio kuwafanyisha kazi kama wafungwa, kwa sababu mfungwa kifungo chake kinamruhusu sasa kufanyishwa kazi kwa ajili ya kurekebishwa. Hili swala la ukomo wa upelelezi, tunavyo ukomo wa upelelezi kutegemeana na mazingira ya kesi yenyewe. Kwa mfano, kesi nyingine zimepewa siku 60, kesi nyingine zina miezi 6, lakini kesi zingine kulingana na mazingira yake zinaweza zikaenda muda mrefu, kwa mfano kesi za mauaji. Kwa hiyo hili linatekelezwa kisheria, isipokuwa kama nilivyotoa maelezo yangu kwenye jibu la msingi kuvitaka vile vyombo vinavyohusika na michakato kuharakisha michakato hiyo, itasaidia sana kupunguza baadhi ya kesi ambazo kimsingi zinapelekwa pale lakini zinakuwa hazina mashiko ya kuendelea kuwa mahakamani.
Asante. Muuliza swali hana uzoefu sana na mambo haya. Sasa ngoja twende kwa wazoefu. Mheshimiwa Halima Mdee na Mheshimiwa Esther Matiko. Tunaanza na Mheshimiwa Halima Mdee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, samahani, waziri wakati anajibu swali alisema kwamba kesi zinachelewa kwa sababu kuna vyombo mbalimbali vinachakata. Lakini labda nikuulize Mheshimiwa Waziri, hivi kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 7 vyombo kuendelea kuchakata wakati watu wako magereza, unadhani ni sawa? Na kama sio sawa, unadhani sasa badala ya kutoa maagizo hapa bungeni ni wakati mwafaka kwa serikali kufanya kazi ya ziada kwenda kuchunguza kinagaubaga ili kuja na majibu ambayo yatasaidia wananchi?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Geoffrey Mizengo Pinda, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, nipende kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Halima Mdee kama ifuatavyo. Muda wa kukaa mahabusu unategemea mwenendo wa upelelezi, na hivyo ni halali kabisa wakati mtu anapelelezwa ambaye atakuwa yuko nje ya vigezo vya dhamana kuendelea kuwa chini ya magereza. Kwa hiyo muda unaangaliwa na uzito. Swala la pili kuhusu uchunguzi, kwamba tuunde timu ambayo itasaidia kuangalia kwa ukaribu kwenda kufanya utafiti wa kina badala ya kutoa maagizo bungeni. Bado sisi vile vile hapa nilikuwa natoa kama msisitizo tu, lakini ukweli serikali tulishaanza hiyo kazi, na ukweli kwa kipindi hiki cha kuanzia Januari mpaka sasa, naamini wazi watu wote mnaona kasi ya kuondoa mahabusu wasiokuwa na kesi zenye mashiko imeongezeka sana na mahabusu zimeanza kupumua. Asante.
Mheshimiwa Esther Matiko nilishakutaja.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa ucheleweshaji wa kesi kwa kiasi kikubwa unatokana na upelelezi kutokamilika kwa muda mwafaka, na kwa kuwa kuna kesi ambazo, kwa mfano kuna kesi moja mahabusu amekaa zaidi ya miezi 8, house girl kaiba sijui vitenge viwili kwa mwajiri wake, kesi haikamiliki. Mheshimiwa Spika, swali langu ninataka kujua, kwa kuwa kesi zinakuwa kamilika watu wakaa miaka 8, 10 mpaka 12, ni kwa nini sasa upelelezi usifanyike? Ukikamilika sasa, ikifikia hatua ya usikilizaji, ndio hawa watuhumiwa waweze kupelekwa mahakamani, ambapo ndio itachukua muda watu wasikae magerezani.
Mheshimiwa Waziri mwenyewe wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Simbachawene, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, ninaomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Matiko kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Spika, sio kila kesi mtuhumiwa anatakiwa kukaa mahabusu. Ni baadhi ya kesi ambazo zimetajwa kwa mujibu wa sheria kwamba kwa makosa ya aina hii mtuhumiwa hapaswi kuachwa huru, anatakiwa azuiwe kwa sababu kwanza yeye mwenyewe anaweza akahatarisha maisha yake kutokana na nature ya kosa alilokosa, lakini pili, akiwa nje anaweza akaharibu upelelezi kwa maana ya kesi husika kulingana na ugumu na ukubwa wa kesi yenyewe.
Sasa hawa ambao wanatumiwa kubaki kwa kesi ya vitenge kama wanavyosema, hii ni kesi tofauti na pengine ni kesi moja kwa nyingine. Nisitoe rai na niseme tu kwamba kwa yale makosa ambayo Mheshimiwa Spika na wewe unafahamu yanahitaji kabisa dhamana, na ni dhamana ni haki ya mshtakiwa, lakini kwa makusudi tu inazuiwa kutolewa dhamana na sheria inasema kosa hilo linadhaminika. Hii kitendo hakikubaliki na ni lazima tufuate sheria sote, kwa sababu ya tuondoe mahabusu kuwa wengi kwa kufanya hivyo, kwa sababu kufanya hivyo kutatusaidia sana kupunguza idadi ya mahabusu ambao tuko nao wengi. Lakini niseme tu Mheshimiwa Spika, serikali hata mara moja, lakini pia hata idara ya upelelezi ndani ya jeshi la polisi haiwezi hata mara moja ikarefusha upelelezi kwa kesi ambayo inahitaji kumalizwa upelelezi wake, bali kama kuna jambo limetokea, mimi niletewe tushughulikie. Kama kuna kesi ya kanga, kesi ya vitenge, kesi ya bakuli, amefanya house girl akakaa miezi 8, ni jambo maalum la kushughulikiwa, na nitaomba Mheshimiwa mbunge tuonane naye ili aweze kunipa taarifa zaidi.
Asante sana Mheshimiwa wabunge, na sisi kupitia kamati zetu mbalimbali tuangalie na sisi mchango wetu katika jambo hili. Unakuta kila tunapotunga sheria kuna adhabu kule mbele. Wafunga watu miaka sijui 20, 15 ngapi. Dunia ya leo ilivyo faster, ukimfunga mtu mwaka, yani kama ni mtu wa kurekebika amerekebika sana huyo. Ukimfunga miaka 3 siku anatoka, yani dunia anakuta imebadilika kiasi kwamba yani sio kama miaka ile 60 na ngapi kule tuko tunafunga tu. Sasa hivi tuangalie na sisi tunapotunga sheria zetu, na sisi ni sehemu ya sababu ya mrundikano wa wafungwa kwa namna moja au nyingine, kwa namna ambavyo tunatunga aina ya adhabu zetu. Kwa hiyo na sisi tubadilike kidogo, tuangalie.